Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kupitia vituo vyote na kufanyia rating, yani kuvipa hadhi. Kila kituo kinakuwa na hadhi. Hii inaitwa health center au kituo cha afya chenye hadhi ya nyota 3, nyota 1, nyota 2, nyota 4 mpaka nyota 5. Ili vituo vile vipate kujiimarisha, kuongezeka huduma zao, kuongezeka vifaa vyao, ili wapate nyota za hadhi ya juu. Katika mfuko wa afya au bima ya afya, tutahitaji kila kituo cha afya kishiriki na kifaidike na huduma ya afya. Vipi kitafaidika ikiwa huduma yake hairidhishi? Ili iridhishe, tumpe vigezo ili afanye kazi ya kutimiza vigezo hivyo, aweze kushiriki kikamilifu, apate manufaa ya mfuko wa bima. Mfuko wa bima, mwananchi atakuwa na haki ya kwenda kutibiwa kituo cha serikali, kituo cha mtu binafsi, popote pale anapotaka. Lakini anapotibiwa, madamu mwenyewe ndo anaridhika, yule mwenye kituo apate malipo yake vizuri. Kwa hivyo tunaimarisha mashirikiano baina ya vituo vya afya binafsi na Wizara ya Afya na vituo vyetu vya Wizara ya Afya ili kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa Zanzibar. Maana kwamba vituo vyetu bado havijatimia viwango vyetu. Viko vituo vya Wizara ya Afya vyenyewe vyetu wenyewe sisi havijatimia viwango vyetu. Tutavifunga, tutaviboresha. Utitiri wa vituo si muhimu katika nchi yetu. Naomba nielewe wananchi wote, utitiri wa vituo katika nchi yetu si muhimu. Muhimu kituo kitoe huduma safi na salama kwa mwananchi. Isio mwananchi anakwenda hospitali na maradhi moja, akitoka na maradhi 6, hatujamsaidia mwananchi. Kwa hivyo lazima vituo vitimize vigezo tulivyoviweka ili faidike na mfuko wa afya, lakini pia ili mwananchi afaidike na huduma ya afya. Kwa hivyo hatua mbalimbali zitachukuliwa. Viko vituo vya afya tutavifunga vya serikali, viko vituo vya afya tutavivunja, tutavijenga upya. Lengo letu mwaka huu ni kuweza kuimarisha afya ya msingi. Kwa hivyo viko vituo vya serikali vibovu tutavifunga, tutavivunja, tutavijenga tena. Tunapima, je, sehemu jimbo hili hapa kuna watu wangapi? Kuna watu 50,000, watu 40,000, watu 30,000, watu 10,000, watu 5,000. Kwa hivyo tutajenga vituo kwa mujibu wa idadi ya watu na kuhudumia ipasavyo. Na private sector nao leo hapa watapewa madaraka makubwa sana, patasainiwa mkataba hapa namna gani tushirikiana nao, na naamini kwamba tukishirikiana sekta binafsi na serikali, huduma ya afya Zanzibar itakuwa nzuri. Unaanza mwaka huu wa fedha 2023 2024. Hatujui bado, unasikia, lakini ndio tunafanya kazi sasa hivi. Lakini sisi serikali tuna vituo 169 takriban, na watu binafsi wana vituo 155. Saidia ili tunawasaidia ili waweze kukidhi vigezo. Unasikia? Hatuwasaidii fedha, tunasaidia maarifa, njia na taratibu za kupata fedha au ujuzi ili wa improve their quality. Wakishindwa tutafunga.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.